Haugui mtu korona hapa kwa jina la Yesu. Na hofu iwatoke wa Tanzania, ikutoke hofu kabisa. Na anayeshindilia hofu kwa watu apigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema apigwe. Yaani ukitoka hapa tembea kifua mbele kabisa. Zile tahadhari zilizochukuliwa na sema Wizara ya Afya zifanye. Kama ni kunawa, nawa. Sabuni tumia. Lakini sio kwamba utumie kwa wasiwasi. Unafanya taratibu zote ambazo Wizara ya Afya wamesema, au unanawa vizuri, unafanya vyote ili ukiwa unajua kwamba badala ya kuwa muasi juu ya Wizara ya Afya nafanya vyote ila sifi. Sasa unaona watu hafu unajua dunia ina ujinga wa digirii. Hii hofu ni agenda ya dunia. Kuna watu wanachochea hii hofu duniani ili kwamba tuogope. Hatuogopi. Hebu mwambie mwenzako siogopi, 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 siogopi. Mwambie tena siogopi, siogopi, siogopi. Kuanzia leo kila mtu na kimche chake cha sabuni ndani ya pochi. Wanaume ndani ya mfuko na kasabuni kako mle ndani. Unanena kwa lugha rekapashata na kisabuni chako nacho. Wakiuliza mtu, wewe mbona umeokoka, unaamini Mungu afu na kisabuni, mwambie ni amri ya serikali. Na itii serikali na maombi nafanya na kisabuni changu. Vyote viwili kwa pamoja.